Sasa hivi angalia, yani ilipotokea kwa mkwaruzo Zanzibar, waziri wa mambo ya ndani alipokwenda kukutana na viongozi Zanzibar na mwakilishi wa ubalozi wa Marekani, mwakilishi wa ubalozi wa Uingereza, mwakilishi ubalozi wa Norway, wanatafuta nini humu? Kama una mifugo hata mjini hapa, wewe kama huyu ana mifugo kidogo ana ahueni kuliko yule ambaye ana mifugo kabisa, si ndio bwana? Na huyo mwenye mifugo kwa sababu ya kuwa juu kidogo, hii inatia jeuri wakati mwingine. Hao habari ambao wanasema kwamba hao Wazanzibari bwana, yani tumewabeba, hebu tukae chini tuelezane hiyo hoja ya kumbeba mtu imetoka wapi? Sisi wote ni CCM na tukipoteza jimbo na wewe utapata. Kwa hiyo inawezekana wakamshawishi akakubali akaendelea kama ambavyo tuliona Igunga, yule alituliza. Vyombo vya habari mara nyingi ndio hata na Rwanda ndio vilisaidia katika watu kuchinjana.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka katika kipindi ukipendacho cha Hoja ya Mwalimu Lwaitama. Mtazamaji, ni kipindi ambacho kinakukutanisha na mchambuzi mahiri wa masuala ya kisiasa hapa nchini. Huyu ni Mwalimu Azaveli Feza Lwaitama akijaribu kujibu hoja, lakini kuibua hoja mpya kabisa kutokana na yale yaliyojiri katika magazeti. Lakini wewe vile vile mtazamaji, unao nafasi ya kushiriki nasi hapa studio kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba ya simu hii hapo chini. Lakini kwa wale ambao unatupata katika masafa ya FM, na maanisha masafa ya Radio Sibuka, namba yetu ni 0714906484. Mimi ni Amina Chekanaye na moja kwa moja namkaribisha Mwalimu Lwaitama ili aweze kukaribia hapa studio na tuweze kuungana kwa pamoja kushirikiana katika kipindi cha Hoja ya Mwalimu Lwaitama. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Kama ilivyo ada ya kipindi hiki, mtazamaji wa TV Sibuka pamoja na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, tunaanza kusoma ujumbe mfupi wa maandishi, maswali, maoni ama ushauri ambao umeutuma kutokana na kipindi kilichopita. Anasema, mwalimu, naomba ututabirie ni chama gani kitapita katika uchaguzi ujao, na maanisha mwaka 2015. Anasema maana tumechoka kunyanyaswa, lakini hajaniambia anaitwa nani. Huyu anasema hivi, kwa nini maseneta wanapewa nafasi kuliko wananchi? Kama hivyo haina maana kwa wananchi kupiga kura, siwapige maseneta tu. Anaitwa Joseph Josephat, anatokea Kunduchi, ni hapa jijini Dar es Salaam. Anasema je, kuteuliwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali kutoka chama tawala, jaji mkuu chama tawala, msajili wa vyama vya siasa chama tawala na rais wa chama tawala, unaonaje utaratibu huu mwalimu? Huyu ameuliza swali lakini hajaniambia anaitwa nani. Na anasema mwalimu, tupo hivi hadi sasa ni kutokana na wale waliotengeneza udini. Waarabu walifika mapema zaidi kuliko wamishonari, lakini hawakusisitiza umuhimu wa elimu. Walipokuja misionari wakasisitiza elimu, wakajenga mashule na miundombinu mingi tu. Hata hivyo, mwalimu aliviona vitu vyote hivyo, lakini tulishirikiana wote kwa pamoja. Hivyo tatizo lipo zaidi kwenye mapokeo na jinsi tulivyopokea kwa wale walioleta udini. Anasema mtangazaji pamoja na Lwaitama tunawapongeza sana kwa majadiliano kwa maslahi ya Tanzania na nchi yetu kwa ujumla. Hoja ya Mwalimu Lwaitama ya kuwa na rais mmoja Tanzania bara na visiwani na hawa mawaziri wakuu, mimi naiunga mkono hiyo hoja, pia ni nzuri sana. Anaitwa Silas Makweta, anatokea Makambako huko mkoa mpya wa Njombe. Anasema tunashukuru sana mwalimu kwa majibu yenye mwanga unaotuasha vizuri. Anasema lakini nilikuwa na swala linalonitatiza sana na bahati mbaya sijasikia kiongozi yeyote akilizungumzia. Anasema ni kuhusu minara na mitambo inayokuwa kwenye makazi ya watu, mionzi inayotoka ni mikali. Tumeshuhudia watu wakipata magonjwa ya ajabu kama mimba kuharibika, saratani zisizoeleweka, ugonjwa wa akili hasa kwa watoto na mazezeta pamoja na mengineyo. Anasema mwalimu, hii mionzi inatuharibu siku hadi siku, vizazi vyetu vitakuwaje? Anasema anaomba ufafanuzi hapo mwalimu, katika hoja Mwalimu Lwaitama. Anasema mwalimu, Marekani matokeo yanaanza kutangazwa wakati wa uchaguzi unaendelea, wakati sisi eti hadi siku 3. Mfano mzuri tena Zambia siku 2 tu matokeo yameshatangazwa. Anasema Watanzania tujifunze kutoka huko. Anaitwa Cosmas wa Dar es Salaam, anasema nampongeza mwalimu kwa kusema kuna baadhi ya vyeo havina hata kazi. Ni kweli wanapeana kula tu na si lolote. Anasema ni watu wachache wenye ujasiri wa kutoa kauli hizo. Hongera sana mwalimu. Asante sana ndugu yangu Cosmas, bila shaka mwalimu amekusikia. Anasema mwalimu, kwa nini usianzishe baraza la wasomi na uonane na rais kwa faida ya kila Mtanzania? Anasema babu yake alikatwa kodi ambayo imemsomesha yeye pamoja na wenzako. Anasema kazi njema kwa mwalimu pamoja na dada hapo studio. Asante sana ndugu yangu. Anasema asante kwa kuelimisha jamii. Hivi hayo yote unayokosoa, tukikupa urais hata kwa kipindi cha miezi 12 tu utayasimamia? Anaendelea anasema wasomi ndio mnaochangia maisha kuwa magumu hapa Tanzania. Anasema mpendwa wa rais amewapa maprofesa wizara, lakini hakuna jipya. Badala ya kumshauri rais, nyie wasomi mnatafuna majukwaa na kusema mapungufu yake tu. Anasema ni nani mtimilifu, mwananchi wa kawaida, profesa na dokta? Anasema heshima katika jamii hii ya leo haiji eti kwa sababu ya udokta au profesa ama kwa kuongea sana. Anasema kinachotakiwa ni kusimamia uzalendo tu. Anasema kuwajibika kutokana na nafasi na uwezo uliokuwa nao, kwa sababu jamii ina macho na masikio. Mbona Nyerere alikuwa na wasomi wachache lakini alifanya vyema? Anasema kwa nini leo hii tusifanye vyema kama alivyokuwa anafanya Mwalimu Nyerere? Anasema mwalimu, mawazo yako ni mazuri, yanayotokea ni kutokana na serikali kuwalea na kushabikia makundi hatarishi na kuyatumia kisiasa zaidi na baadaye kushindwa kuyatekelezea ahadi zao za uongo. Anaitwa Laurian, anatokea Dar es Salaam. Nasema mwalimu, unavyofikiri, je, CCM walijiandaa kwa ajili ya vyama vingi? Hili ni swali la huyu mtazamaji wetu. Anasema mwalimu, hongera sana. Hivi ni Watanzania wangapi wanaoangalia hoja zako? Anasema sisi kwetu huku wewe kama hasari inayochulizika mtoni. Anasema Mungu akubariki sana mwalimu. Anasema hongera sana TV Sibuka. Asante sana kwa niaba ya TV Sibuka. Anasema mwalimu, kitendo cha watumishi wa umma kucheleweshewa mishahara na wakilipwa wanajikuta wameingia kwenye madeni. Je, hii ni halali? Na kweli mwalimu, tutafika? Huyu anaitwa Barton anasema asante mwalimu kwa kutufungua macho kuwa rais wa Zanzibar hayupo katika katiba yetu. Je, tutaweza kupiga kura ya kutokuwa na imani na rais? Haya, hilo ni swali la ndugu yangu huyu Barton. Anasema Sheponda anayo mambo ambayo yamejificha na wewe Mwalimu Lwaitama unayajua kwa sababu ni rafiki yako wa karibu, lakini kwa sababu una uelekeo wa kujijenga kwa namna fulani hautaki kutoa wazi mwelekeo wako, unajulikana kwa kauli zako tu mwalimu. Anasema mwalimu, hebu weka wazi, mwanangu namfunza kwa kitabu cha Mungu nilicho nacho. Sasa mabishano ya watoto yana uhusiano gani na wazazi? Haya, hilo ni swali lingine kwa mwalimu. Na huyu anasema hongera sana Mwalimu Lwaitama kwa kutoa falsafa nzuri za maendeleo. Umedokeza ulishawahi kuwekwa kizuizini wakati wa Mwalimu Nyerere. Hebu tuambie ulifanya nini mpaka ukawekwa kizuizini? Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, hizo ni hoja ambazo zimetokana na kipindi kilichopita. Wewe ni shahidi, kuna maswali, kuna maoni na kuna ushauri vile vile. Labda tu nimkaribishe Mwalimu Lwaitama ili aweze kujibu hoja japo kwa uchache na kisha tuingie katika mada yetu ya leo. Mwalimu, karibu sana ili uweze kuzungumza na Watanzania.
Asante sana. Kama kawaida nashukuru watu kutoa maoni yao na michango. Napenda zaidi wale wanaokosoa kwa sababu wale wananisaidia na mimi niwe na akili zaidi. Wale wanaosifia sawa, lakini mimi napenda zaidi watu ambao badala ya kunisifia mimi nakuwa natoa maoni yangu tu. Kwa hiyo mimi napenda zaidi watu wanaofanywa na maneno yangu wakatafakari, wakachukua hatua katika mazingira yao. Kwa sababu mimi sitarajii kugombea kichochote, hata ukuu wa kitongoji sitarajii. Mimi nafikiri kazi ninayofanya ni inanitosha na ina umuhimu. Kuna mtu anafikiri kwamba mimi naye yazungumza, anasema je, mimi ningepewa urais ningeyafanya au natamka tu? Mimi nafikiri hiyo ni njia moja ya kuninyamazisha na kunyamazisha Watanzania wote kwamba tusiwe na maoni kwa sababu wote hatuwezi siku moja tukatokea kuwa rais. Hapana, yani mimi sizungumzi kusudi kwamba mimi nikiwa rais nitakuwa bora au nitakuwa hafifu zaidi. Hapana, mimi naeleza ninayoyaona, na kama wale ambao wako kwenye mamlaka wanatoa mawili matatu ambayo wanaweza kuwasaidia vizuri. Kama yote wanaona hayana maana vile vile sawa sawa tu, lakini huwezi kuninyamazisha mimi kwa kusema tu kwamba wewe unayoyasema kwamba kwanza ukipata nafasi utawafanya. Sasa tukifanya hivyo tutawafanya watu wote nchi nzima wakae kimya, labda wale wanaotaka kugombea urais. Sasa haiwezekani namna ile, nchi haiwezi kwenda namna ile. Nchi inaenda duniani kwa sababu kuna watu wanajitoa kuonyesha wenzao kwamba labda je, haiwezi kuwezekana hivi, je, haiwezi kuwezekana hivi. Kwa hiyo kwa njia hiyo mimi najihisi nawasaidia wale wanaotaka kuwa rais Wale ambao ni marais tayari, wale ambao wanataka kuwa mawaziri, wale wanataka kuwa wabunge, madiwani, wafanye vizuri na mimi nifaidike. Mimi ni sauti ya wale ambao hatutawahi kuwa rais, hatutakuwa wahi kuwa wabunge, hatutawahi kuwa wakurugenzi. Mimi ni sauti ya hao. Na sisi tuna haki ya kuzungumza. Na sisi tunaompigia rais kura tuna haki ya kuzungumza rais bora. Kwani rais bora sana anatokana na kura za sisi ambao sio marais? Kwani rais bora anatokana na nini? Anatokana na kura za wale ambao wao wanajiona ni wana sifa za kuwa rais? Hapana. Rais anatokana na kura za sisi hawa wafagizi, wanaozibua vyoo, sisi tunao mama ntilie hawa hawa, yani hawa walimu wa kawaida wa shule za msingi, mama wakunga.
Wamama ntilie.
Mimi nawasemea hawa. Mimi sina mpango wa kuwa rais, wala sina mpango hata wa kuwa diwani. Lakini nina haki ya kuhakiki matendo ya hao watu wanaonitawala. Na ninapozungumza mimi nawasemea hao ambao labda kwa nafasi zao hawana muda kusimama hivi na kutoa hoja Mwalimu Lwaitama. Nawasemea na nitaendelea kuwasemea wale, wala sitatishwa kusudi nyamaze kwa kuambiwa kwamba yani wewe unayoyasema, kwani wewe ukipewa urais utawaweza? Hapana, yani sisi tunaopigia kura mawaziri na marais na wakurugenzi, sisi hatutawahi kuwa hayo. Na mimi najua kabisa haitatokea mimi eneo ya rais wa kitu chochote, kwa sababu sitawahi kugombea kitu chochote. Unanielewa bana? Kwa hiyo hiyo sio hoja. Mimi ninachosisitiza mimi ni kwamba nina haki ya kuhakiki hao wanaonitawala. Na nawahimiza Watanzania wote, wafagizi, wakunga, walimu wa shule za chekechea, watu wote, yani wakina mama waliokaa nyumbani kwa watu wanawatandikia vitanda, unanielewa bana, na kuwapikia wakati wanatoka wameelewa kwenye pombe, wakati wameshakula huko kwenye pombe, wanakula michicha na vitu vizuri huku nyumbani wameacha maharage. Mimi nawasemea hawa na nitaendelea kuwasemea hawa, na sitaambiwa kwamba yani nyamaza kwa sababu wewe kwanza urais huuwezi. Sisi watu wa kawaida hawa hawa ndio tunawaweka hao marais, na nitaendelea kuwasemea. Sasa napenda nirekebishe mambo mawili matatu. Kwanza, mimi sijawahi kusema kwamba nimewahi kuwekwa kizuizini. Sidhani kuna mahali popote nimewahi kueleza kwamba nimewahi kuwekwa kizuizini. Sijui huyu aliyefikiria mimi nilisema hivi alipata wapi hiyo. Kwa sababu enzi za Mwalimu